Online TV.
Nimepokea, nimesoma taarifa ya uanzishaji wa kanisa lenu. Napenda niwapongeze. Nimeangalia madhumuni ya kuanzishwa kwake kwa kanisa lenu, ambayo ni kuendeleza kudumisha amani na kulinda, kuliombea taifa letu, nchi yetu ya Tanzania. Sasa nimeshuhudia leo mmeliombea taifa, lakini pia mmeombea viongozi, tukiongozwa na rais wetu, mmemuombea. Warumi sura ya 13 inasema, ewe Mkristo, tii mamlaka iliyopo, maana mamlaka iliyopo duniani imewekwa na Mungu. Kwa hiyo ukiona watu wamegombea udiwani, yule aliyoshinda amewekwa na Mungu. Rais Samia amewekwa na Mungu. Tulijua kwamba mpaka leo tungekuwa tuna Magufuli anamalizia malizia, Mungu amrehemu. Lakini Mungu akapanga hayo aliyopanga, Samia akaapishwa na kazi yake mmeiona. Leo Afrika mzima wanatuheshimu, dunia mzima wanatuheshimu. Siku zote ile wazungu wanasema male chauvinism, midume sisi, kwamba kila kitu tunaweza sisi tu. Samia ameidhihirishia Watanzania, ameidhihirishia ulimwengu kwamba na wanawake wanaweza. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa shughuli za maombezi ambazo zimefanyika leo, shughuli za kuliombea taifa letu, kuombea amani Tanzania. Nchi yetu inaendelea, inapiga maendeleo kwa sababu tuna amani. Bila amani hakuna maendeleo. Bila umoja hakuna maendeleo. Bila mshikamano tulionao hakuna maendeleo. Mmegusagusa hapa nchi jirani. Ile nchi jirani ukikusanya vinchi vidogo vidogo vile vya Ulaya, ile nchi jirani inaweza kubeba nchi hata 20 kwa eneo. Nchi jirani kule kuna madini ya kutisha, ndio maana watu wanang'ang'ania kuwepo kule. Kama kila mtu ana nchi yake na Mungu amekuweka uzaliwe hapo, si ung'ang'anie vya kwako hapo, vya kuchimba kwako kwenye nchi yako. Kwa nini uende kwa mwenzio? Lakini tunasema kwamba tunawashukuruni kwa kutuombea. Na washukuru pia baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitufundisha kwamba nchi yetu haina dini, ila watu wake wana dini. Siku za mwanzo usemi huo ulikuwa mgumu kuuelewa, na mara kwa mara baada ya baba wa taifa alibidi kufafanua. Ziko nchi Uingereza, huwezi kuwa waziri mkuu wa Uingereza bila kuwa Mwangalikana. Ziko nchi huwezi kuwa rais bila kuwa wewe Muislamu Shia au Sunni. Sasa zile zinaitwa state religion. Zile ni nchi dini za dola. Sisi Tanzania hatuna dini ya dola. Kila mtu mwenye uwezo atoke dini gani, atoke dini gani, tutamchagua kutuongoza. Na ndio maana mkichukua historia tangu tumejitawala tunabadilishana, leo hawa, leo hawa, leo hawa, leo hawa.
Kwa hiyo vile vile nataka niseme hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan mheshimiwa, naye anafuata nyayo za Mwalimu. Mimi niko ofisini kwake, nimesoma barua nyingi sana alizoalikwa kwenye shughuli za dini. Kama hakwenda mwenyewe, atamtuma makamu wa rais au waziri mkuu. Anaonyesha kwamba yeye ni kiongozi wa nchi, yuko mstari wa mbele katika kuhamasisha maendeleo ya kidini, kwa vile kushiriki katika matukio mbalimbali ya kidini. Watu wa madhehebu yote ya dini wakijenga shule wakasema hii ni shule boarding inaelimisha Watanzania, Rais Samia atakuja, alimradi nafasi iwepo. Mmejenga hospitali, ukimwalika atakuja. Mnamtawaza askofu, mkimwalika atakuja. Kama nilivyosema pale ofisini, mimi niko ofisini kwake, nimesoma sana barua nyingi za mialiko anazozipata, na mara nyingi na akimtuma mtu anatuma pia na mchango wake. Hivyo ndugu zangu tulioko hapa waumini, tuige mfano wa kuendelea kudumisha amani na mshikamano kupitia dini na uhuru wa kuabudu. Nchi yetu inasema kila mtu ana uhuru wa kuabudu dini anayoitaka, alimradi havunji sheria. Mimi wakati nasoma dini moja tena ya Kikristo dhehebu fulani hapa, wakafundisha kwamba kama una kidonda, umeumwa na nyoka, unaumwa malaria, Mungu kataka wewe upate kidonda, usiende hospitali. Kwenda hospitali ni kugombana na yule aliyekupa kidonda. Dini ile ilipigwa marufuku. Kwa hiyo ndugu yangu Edmund hapa, sitegemee nisikie kwamba Prophet Edmund yuko matatani amefundisha mambo yanayogongana na katiba ya nchi. Nimekuona msomi kijana, na mimi naamini kwamba mambo yenu yatakuwa mazuri. Serikali inasisitiza umuhimu wa kila mtu kuwa na dini na uhuru wa kuabudu dini anayoitaka, kama nilivyosema, alimradi havunji sheria na taratibu za nchi. Aidha, nimeambiwa kuwa leo tumekutana hapa kwa madhumuni pia, madhumuni mengine kuliombea taifa na nchi, lakini lingine ni changizo la ununuzi wa eneo la kanisa. Naamini mnao mpango wa kujenga kanisa. Maandiko matakatifu, kitabu cha Nabii Hagai sura ya 2, Mungu anasema, enendeni milimani mkakate miti, mkakusanye mawe, mkajenge nyumba ya Bwana, nami nitapendezwa, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo mnapokuwa mnachangishana hapa, mnatekeleza maagizo yaliyopo katika kitabu chetu cha dini, Biblia Takatifu.
Angalie nabii Hagai, wenyewe wachungaji hawa wanajua Hagai verse ngapi, wanajua inazungumza, imetajwa pale kwamba mkakate miti mkakusanye mawe. Lakini sasa hivi tunakwenda na wakati, hatukati miti tena, tukatengeneze matofali, tukakusanye mawe, tujenge nyumba ya Bwana. Na Mungu anasema mle kwamba nami nitatukuzwa, nami nitafurahi, asema Bwana wa majeshi. Sasa mimi sikuja kutoa hotuba ndefu, nimekuja kumwakilisha waziri mkuu. Nakutakieni kila la heri leo tunapofanya shughuli ya maombi, tunapofanya shughuli ya changizo. Maandiko matakatifu pia yanatufundisha wakati wa changizo, inasema inuka, shughuli hii inakuhusu. Sijui mnaita mmoja mmoja au mnakuja kwa makundi. Sasa isiwe zamu yako ya kuitwa mbele hapa, imefika umejidai umekwenda haja. Inuka, shughuli inuka, shughuli inafanyaje? Inakuhusu. Kutokana na malengo hayo, tunaungana pamoja ili uweze kuyafanikisha malengo ya mkusanyiko wetu huyu kwa maendeleo mema ya kanisa letu, kwa maendeleo mema ya taifa letu. Mimi nafurahi sana ukienda kwa kanisa ukiona vijana wapo wanashasharika, unakuwa na matumaini kwamba kesho taifa liko katika mikono salama. Vijana wa leo ndio wazee wa kesho. Enzi ya Mwalimu mimi nilikuwa Youth League, mmoja wa vijana. Leo mzee katika jumuiya zote za chama, labda ya wazazi. Kwa hivyo tukazane sana. Prophet hapo msaidie kutrain vijana. Iko nchi tunapakana nayo, wanakunywa sana pombe. Walikuwa na rais si mlevi enzi za Mwalimu. Hata ukienda Ulaya kule ukisikia kwamba ukiuliza nilikwenda Czechoslovakia, nikauliza would you like to visit dash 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 embassy, akataja jina la nchi hiyo. Kumbe Ulaya kule wakisema unakwenda embassy ya nchi fulani, mnaenda baa. Yaani sifa ya kulewa wale watu ilifika mpaka Ulaya. Sasa yule rais akawaambia watu wake, mkiendelea kulewa namna hii mimi nitajiuzuru. Majibu ya wanywaji wake, wapiga kura wake, wakamwambia jiuzuru, ukijiuzuru wewe tutamchagua mlevi mwenzetu. Kwa hiyo tunaomba wachungaji na maprofeti, nchi yetu isifike hapo. Tuendelee kupata watu waadilifu. Vijana wa leo ndio viongozi wa kanisa la kesho. Biblia Takatifu inafundisha mfundishe mtoto kusali angali mdogo, naye hataacha hata atakapokuwa mkubwa. Sasa baada ya kusema hayo, nilimwambia waziri mkuu, unanituma huko, tutaombewa, lakini kuna changizo. Nikitoka pale lazima nitamke kabla sijaondoka. Waziri mkuu amesema katika changizo yenu atawachangia shilingi milioni 10.